Kazi ya pili ya roho ni kusikia visivyosikika. Kumbuka kuwa kwenye maisha yetu ambayo tunaishi, masikio yetu wakati mwingine yanazisikia sauti ambazo zinasikika. Kwa hiyo kuna sauti ambazo ni za kawaida ambazo zinasikika, hizo hutumika kupitia masikio ya mwilini, na pia katika masikio ya roho yanasikia visivyosikika. Kwa hiyo kuna sauti za roho. Kwa hiyo zile sauti za roho zinasikika kwa masikio ya roho. Kwa hiyo kama masikio yako ya roho yamefungwa au masikio yako ya roho ni kiziwi, hayawezi kusikia sauti za roho. Na kumbuka kuwa sauti za roho zina maana kubwa sana kwenye maisha yako, na pia sauti za roho zina maana kubwa sana katika maisha yako yote kwa ujumla. Naomba tusome katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 6. Anasema Bwana kaita mara ya pili, Samuel, Samuel. Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Kwa hiyo ukija kuangalia hii ni historia ambayo ilikuwa inamzungumzia Eli na mtoto wake Samueli. Kwa hiyo kuna sauti ya Mungu ilikuwa ikiita. Sasa ilipokuwa inaita, Eli alikuwa asikii, lakini Samueli alikuwa anasikia. Kilichosababisha Samueli asikie ni kwa sababu masikio yake ya rohoni yalikuwa yako wazi. Kwa hiyo wamelala vyumba vya jirani, lakini sauti inaita, Eli hasikii, Samueli anasikia. Kwa hiyo unapokuwa na masikio ya roho, moja kwa moja kuna taarifa ambazo unapewa, kuna vitu ambavyo vinaendelea, kuna sauti ambazo za maonyo zinakuja, sauti za kushauri zinakuja, sauti njema zinakuja, lakini kama masikio yako ya rohoni yamefungika, hautaweza kusikia. Ndio maana una uhitaji mkubwa sana wa kupata elimu ya rohoni ili uweze kuenenda rohoni, kwa sababu rohoni kuna vitu vingi, rohoni kuna mambo mengi, rohoni kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuhusu. Kuna wakati mwingine huwa unapewa sauti za onyo, lakini kwa sababu masikio yako ya rohoni yamezibwa, sauti inasikika, sauti inakuja, lakini masikio yako yanashindwa kusikia. Wakati mwingine kwa sababu ya kelele nyingi ambazo ziko masikioni mwako, sauti ya rohoni inakuja na sauti ya mwilini inakuja, unashindwa kupambanua kati ya sauti ya rohoni na sauti ya mwilini. Kwa hiyo una uhitaji mkubwa sana wa kujifunza kuhusu roho.